Sikuwa na huruma.
Koku. We Koku. We Koku. Njoo ndugu yangu, nina matatizo mwenzio. Mwenzio nina shida, njoo ndugu yangu. Yaani nina jambo shoga yangu liko hapa na nitakulia.
Hebu tulia. Tulia kwanza, tulia.
Natamani nitakulia Koku.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Maana hiyo pressure unaponipandishia unanichanganya. Nini kulikoni?
Kuna watu wana tabia mbaya sana katika hii dunia. Unamjua yule mdogo wangu?
Namfahamu, si yule anaimbaga imbaga yule.
Yule msanii, yule yule. Mdogo wangu yule kaenda kwenye studio moja hapo, siku ya mwita Asumani Mudaze ni ndio. Kaenda kuomba kurekodiwa.
Asumani huyu huyu unayemjua mimi? Huyo Asumani wa Modaseni au huyu pi?
Kwani unamjua?
Waniuliza Asumani wewe?
Basi ambie kwanza nikupe misolopa yangu afu ndo tutaendelea. Umeona? Huyo producer kamwambia au atamrekodia. Sema si unajua hapa mjini hauwezi kuingia sehemu hivi hivi bila chochote kitu mkononi. Mdogo wangu mpaka kwa dada yake. Dada, mimi nimeenda pale lakini kuna moja mbili tatu mimi ambayo siwezi kurekodiwa bila vile wala vile. Nikamwambia ah, poa. Mimi nikamtwangia simu Asumani. Alo kaka, yuko wapi? Naomba tuonane na mazungumzo na wewe. Mimi kwa Asumani kufika pale, ongea naye, kaniambia hamna shida. Umenielewa vizuri? Tumeongea vizuri? Okay fine, poa, tafanya poa. Kweli? Nikampa anoano. Kumpa anoano producer, dakika za mwisho anaingilia huko anatokea huko, mdogo wangu amrekodia, anaingilia huko anatokea huko. Juzi kati ya kuja kusikia mdogo kamlewesha. Naye kamna anoano. Kwa hiyo mimi mdogo wangu wote katutafuta.
Usmani, tafadhali naomba kuzungumza na wewe tafadhali. Usmani, naomba unisikilize kwa makini. Wewe ni mwanaume mwenzangu, nimekuja kwa hekima, nimekuja kistaarabu. Wewe naomba unipe masikio yako kistaarabu. Usmani, wewe ni mwanaume mwenzangu, mbona unaniuliza?
Bwana, bro. Unataka nini mimi? Unanitaka nini? Umekuja jana. Nimekupa mwanamke wako. Unataka nini? Unataka moyo wangu, unataka nini wewe? Eh?
Usmani, hakuna ambaye anahitaji roho yako. Sina chochote ambacho nakihitaji kwako Asumani, nataka uachane na Eliza. Achana na Eliza basi. Sina kitu kingine ninachokihitaji kutoka kwako.
Sikilize.
Mwache Eliza.
Ananishobokea yeye mwenyewe. Eliza ananishobokea sababu ya pesa zangu. Mimi star bro. Eh? Wananishobokea wenyewe. Umesikia? Sasa habari kama unamtaka Eliza, kaka naye uongee naye.
Hey. Kwa hiyo wewe mdogo mtu nyote mbona umeingia cha kike?
Ndugu yangu, unajua maskini kutoka mdogo wangu awe star na yeye aonekane kwenye video watu wamuone yule yule mdogo wake Brand. Dakika za mwisho ndo ametokea kutokea, ndo kama unavyoona.
Jamani, huyu Asumani ana balaa.
Asa hichi kitu mimi kimeniumiza. Alafu bora fanya hivyo, amekodia hajamekodia. Kwa hiyo mimi liswali naniuma vibaya mno.
Asumani. Ah, special gani? Maana kila nikipita huko Asumani, nikipita kule Asumani. Ana nini?
Huyo huyo unamjua wewe.
Ana special huku mpaka kila mtu Asumani.
Kwa hiyo ndugu yangu, ninachokuambia, fanya kweli, maliza kama chizi. Yaani nipe kodi, nipe namba, nipe maelekezo. Mpaka kwa huyo mtu.
Tulia. Hapa si ndo shamba. Mimi ndo Koku babu, mtoto wa Kihaya, nimevuka maji babu, nimekuja mjini huko.
Ndio ndugu yangu.
Tulia. Wewe, tulia hivyo ulivyo sawa.
Kweli ndugu yangu.
Mtu mmoja babu anaitwa Kanchbaibe from India.
Nani? Mganga anaitwa Kajibai.
Tena sio Kanchbai tupu, Kanchbaibe kutoka India huko babu. Huyo sijui Asumani. Hey.
Mizururu zururu yangu yote si yangu kutana na mganga muhindi.
Hey. Yaani yule baba ni hapa tu. Zile za Kihindi unazojua wewe.
Misonji.
Ah babu, tulia. Nakupa namba hapa. Utaniletea majibu baadaye. Babu, chukua namba.
Awe kiboko, zula zula yako yote umeenda kudondokea kwa mganga muhindi.
Namba hii. Wewe.
Hey, sikuwezi shoga yangu.
Ah, ndio nishakwambia.
Kwa hiyo anaonekana anamaliza kama chizi.
Lakini siku moja ukija kugundua uchungu wa Eliza, Utaikumbuka hii siku ya leo.
Bro, hizo hadithi za sungura na fisi usiniletee mimi hapa. Umeelewa? Hizo hadithi za zamani. Umeelewa? Sikiliza. Mimi mtu mkubwa sana. Mimi star. Umeelewa eh? Wanakuja studio wanapata kila wanachotaka. Umeshaelewa? Kwa hiyo wewe endelea kukaa na Eliza yako, endelea kulia sana, utalia sana, utaumia sana, ila sisi ndio tunabeba hizo.
Ngoja nikuulize. Hivi kwa nini vibaraka huwa mna kimbelembele sana? Eh?
Usiniite kibaraka.
Hiyo studio ni ya Modazen. Dazen ndo bosi wako mwenyewe, atambi avimbi. Producer tu wewe, producer tu unaikaa kwenye kitu pale ukabijamia kompyuta pale, unajiona wewe nani?
Acha kuniletea habari hizo.
Wewe nani?
Nisikilize, nisikilize.
Mbona nipandishie wewe nani?
Nisikilize. Sio nakupandishia. Wewe nisikilize, shika adabu yako.
Kanjibayo
From India, yaani unaposema Kanjibai usishie hapo. Kanjibai from India.
kwa kina Sharukani.
Ah, utajua ujue.
Asa nipige saizi au nitampigia hata baadaye?
Hata baadaye shoga yangu, ushamaliza shida zako. Tulia.
Na kimuemue balaa na huyo Kanjibai. Oya, nataka nimkomeshe yule mpumbavu, nataka nimkomeshe.
Tulia.
Yaani hawezi kutuletea si dharau. Ano kachukua, kule kachukua. Kwa nini atufanye mazingira kama haya? Mimi siwezi kuelewa hata siku moja.
Kwambia hivi wewe nenda.
Yaani nasira naye vibaya no.
Tulia. Si ndio maana umetoka huko ulikotoka umekuja hapa ndugu yangu. Basi wewe tulia, hapa tushafika. Kuna mtu mmoja wewe babu anaitwa Kanjibai Bre.
Ndio ndugu yangu.
Ndio koko babu, mtoto wa Kihaya, nimevuka maji babu, nimekuja mjini huko. Chikuti ya he.
Mganga anaitwa Kanjibai.
Leprosy ya he.
Ah, mimi sitaki ndugu yangu.
Tulie.
Ah, wewe unasema kweli?
Ah, babu.
Angaika angaika unakutana na mganga Kanjibai.
Ah.
Aibu unaona mie.
Tena sio Kanjibai tupu. Katoka zake India.
Kwa kina Sharukani.
Hapa tu babu.
Sasa sikiza ndugu yangu. Mimi sina la ziada. Mazali na Kanjibai ushanipa. Weka endelee na shughuli zako, mimi naondoka. Kesho asubuhi tu kabla sijaanza safari ya kuondoka nakupigia. Utamuota wewe muhindi.
Kuchi kuchi ahe.
Hangaika yako yote umeenda kule kwa mganga muhindi.
Ah, babu, mimi ndo mtoto wa Kihaya, nilikwambia wewe unaelewa.
Unasema kweli?
Alo, nenda.
Haya ndugu yangu, basi kesho.
Haina shida basi.
Haya, poa.
Atakuzingua.
Vyovyote.
Unaleta mambo ya shamba tu hapa. Mimi unaponiona unanisumbua. Unaweza? Unaweza?
Unanipiga kisa mwanamke.
Achana na mimi wewe.
Mumbai wangu unapigana na
Achana na mimi nishakwambia.
kaka, sisi ndio tutakaoenda kukuzika kesho.
Utamzika nani wewe?
Bibi na yako wewe.
Kwako.
Asumani. Umejisahau sana kaka, tupigane wanaume sisi. Hatupigani kwa ajili ya wanawake umboi wangu. Da! Nimechosha sana Asumani.
Ah, Mjomba Asumani. Mjomba Asumani. Ah, vipi? Vipi? Poa. Kama kaa. Pokea basi ndugu yangu. Haya yote tuyaache, sawa? Sasa mimi nataka kukufikishia ujumbe. Maana mjomba wako ni mchana live, leo ni mchana kabisa. Asitafute mchawi nani. Sawa. Na mwaka huu masela wote tumejipanga, inawezekana anatuliza kila siku. Sawa? Nakwambiaje mwaka huu? Ile chovya chovya yake hivi. Hey, kuna siku moja atakuja achove kibwengo na nakwambiaje? Safari tutamloga. Ana familia yake yote haiwezekani, madada zetu mtaani wote kashakula. Kila mtu kala. Nasemaje masela wote tumejishajipanga. Yaani wote tushajipanga. Kwa hiyo hizo taarifa kamfikishie mjomba wako Asumani. Tutafanya kitu kibaya.
Nisikilize kitu kimoja.
Hey.
Na kuheshimu, naomba uniheshimu kama mimi ninavyokuheshimu. Mimi ubini wangu sio Asumani.
Si mjomba wako huyu Asumani?
Ah, mimi naitwa Jobu Light. Unanielewa? Alafu usiniharibie uripota wangu.
Nimesoma kwa gharama kubwa sana. Nimesoma Bagamoyo, si umenielewa? Nikaja kuhitimu pale Ilala TSJ. Na sasa usichokifahamu, saini ya kile cheti changu kimesainiwa na mtu mmoja, profesa anaitwa Fernando Mavambo, Steve Job.
Hiyo sio profesa sasa. Huyo ni nani? Huyo mchezaji mpira.
Hiyo umekalili wewe, wapo wengi kina Mavambo.
Eh?
Sasa nisikilize kwa makini, umenielewa? Wahenga wanakwambiaje? Adui wa mtu ni wa karibu. Yaani hicho nyinyi kwamba eti mmekaa kikundi cha watu, sijui mtamloga, mtamfanya vibaya Asumani. Hivi bila mtu kama mimi, ripota wa mtaa huu, kipi ambacho mnaweza mkafanikiwa? Mimi ndo ndugu yangu, mimi ndo ripota wa mtaa. Kanuni, formula zote ninazo mimi. Kufanya uchunguzi, nini kifanyike, nini tukiandae ili huyu mtu aingie kwenye 18. Wanasemaga kitu kimoja, mjomba ni mama.
Odi. Odi.
Nakuja. Wow. Hey, karibu.
Asante.
Vipi?
Safi mzima.
Ah, mimi niko fresh, shwari. Karibu.
Asumani, mimi nimekuja na shida na wewe.
Okay, karibu. Okay.
Shida yangu kuja kukupa jibu lako lile la siku ile.
Jibu. Hebu njoo tukae.
Wai mama anakula mtoto? Kama mimi sehemu ambayo napumzikia, napata huba langu, napata penzi langu, alafu mtu anakuja anamsola yule ambaye ninayempenda mimi, unamchukulia katika issue gani?
Asumani.
Mbona umenicheka brother?
Aya, Asumani ni hadi.
Mimi basi niende, naona mama niende.
Ah, sawa sawa sawa. Endelea. Asumani.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Hii kazi yote ni ya chenu. Unielewa? Sijui kwenye kikao chenu, unielewa? Mimi nitafika.
Kesho ni kikao. Na wewe usipotoka kwenye kikao utajua wewe ni snitch. Utaenda kumwambia kako.
Nisikilize kitu kimoja. Pasi na mimi katika kikao chenu hakuna mtakaloweza kufanikiwa. Sababu chochote kinachoendelea katika mtaa huu, ripota wa Azam ndo nakijua A to Z.
Asumani, kwamba nimeshukuru pale ulivyoniambia kwamba unanipenda, nikakwambia kwamba nipe muda nitafikiria. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona leo nije kukupa lile jibu lako. Mimi nimekubali kuwa na wewe kimahusiano. Basi.
Umekaa umewaza umekubali. Ah, sio mbaya. Ila kuna msemo anasema siku unapotembea uchi ndo unapokutana na mkweo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi nishapata mke sasa hivi. Nina mtu. Na unajua nikwambie kitu kimoja. Maisha tuliyokuwa nayo ya tofauti na yale maisha ya zamani. Maisha ya zamani mababu zetu na mabibi ndio walikuwa wanachukua muda mrefu sana kutoa jibu. Lakini sasa hivi siku ile ile tu. Yaani ulivyoniambia oh, subiri nitakupa jibu sijui nini, nikapata mtu mwingine mzuri ambaye ana vigezo vyote. Na hata kunisumbua, kunizungusha, kanipa jibu, niko naye.
Asumani, ujue sio kwamba siku ulivyonitongoza nilikuwa nimeshindwa kukubalia, hapana. Nilikuwa naweza kukubalia, lakini nikafikiria kwamba ningekubalia haraka haraka utaniuliza labda utanichukulia mimi ni malaya au mimi ni mrahisi.
Yaani nikwambie wanawake nyinyi ndio mnapofelia. Wewe mwanaume aisha kwambia anakupenda, unataka uanze kumzungusha au mzungushe kama dawa ya mbu. Huko ndo mnakofeli. Mtu akikwambia anakupenda, wakati huo huo mkubalie. Umeelewa? Sio unaanza kumzungusha. Mimi nishapata mtu sasa hivi. Nina mwanamke wangu mzuri, ana vigezo vyote na ninampenda. Hata akitokea hapa ukimuona, utasema kweli unastahili kuwa naye. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nikwambie nisikukatishe tamaa. Wewe ni mzuri, Utapata mtu mwingine, lakini kwangu mimi tayari nafasi ishajaa.
Asumani, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba nikubalie.
Subiri, unataka wewe nikuweke wapi? Kama kwenye moyo wangu mtu ambaye nishampenda tayari, nishamuweka, au unataka nikuweke wapi? Kwenye kiganja?
Kwa hiyo kama mkinitumia mimi vizuri, mtaenjoy sana katika habari zangu na kufanikiwa katika majambo yenu, kwa sababu usichokijua Asumani mjomba wangu mimi, mbona vimeumana? Mi kwangu kaingia pabaya.
Wewe nimeumana.
Yaani ni bora angefanya sehemu nyingine kwa mambugira wengine, sio kwangu mimi. Unamfanyia tukio hadi ripota wa mtaa huu. Ah, mbona kafeli?
Jamani, ngoja nijishikie.
Ila vimeumana. Nakwambia sema vimeumana.
Vimeumana. Vimeumana.
Utaniomba nini? Sasa
Asumani, nipo chini ya miguu yako Asumani, nakuomba Asumani.
hebu nyenyuka. Njoo, njoo. Nisikilize. Wewe sio mwanamke mbaya, ni mwanamke mzuri. Mimi kwangu nafasi ishajaa. Umeelewa? Na hata siku nyingine unapopata mwanaume amekutongoza, usitaki kung'atang'ata maneno, unamzungusha mara hivi mara vile. Wanaume wa saizi tofauti na zamani tulikokuwa, umeelewa? Mtu akikwambia nakupenda, mpe jibu lake hapo hapo, muendelee kula maisha. Unataka kuanza kunizungusha, basi tena ameshapata nafasi imejaa.
Asumani, mimi ni mwanamke, elewa hisia zangu. Hivyo basi hata kunielewa hata kidogo tu.
Okay, nisijali hisia zako, nikuweke wapi? Moyo wangu ushajaa, una mtu mwingine, na kuweka wapi? Unataka nikuchezee? Eh? Nikuchezee? Mimi sitaki kukuchezea wewe. Nenda kafanye maisha mengine. Wanaume tuko wengi.
Fikiria basi hata kidogo.
Hebu naomba nisikilize. Nafikiri geti ulioingilia hiyo ndio nataka utoke hiyo geti. Kwanza na kazi nyingi za kufanya hapa ndani. Tunapotezeana muda hapa, tunapotezeana muda wa kufanya kazi hapa. Ondoka bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya. Nenda. Umeshaelewa? Ondoka. Mnapewa nafasi, mnakaa mnazungusha zungusha, nimekuambia ukaona nizungusha.
Atajua ajue. Kwa hiyo sikilizeni milio.
Yeah. Adema kwa ipo mbaya vile. Asumani huyu. Achagui. Kweli Asumani. Ah, Jomba Asumani. Kesho.
Utamu mchungu kwa wenye tamaa, utamu mchungu inauma sana, utamu mchungu vijana ndio nguvu ya taifa, utamu mchungu